Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea kwa video ya pili katika mada ambayo madd laazim harfi. Tumeshatoa maelezo yote hapa. Kwa hiyo sasa, kwa kuendelea, harufi ambazo zinaanzia katika Qur'ani zinazoanzia na zile hurufi almuqatta, harufi zote ni 14. Zote ni 14 na zimo harufi hizi katika sura 29 katika Qur'ani. Hurufi almuqatta zinaitwa hurufi almuqattaati, alafu neno limekuwa neno hapa ili watu waweze kulikumbuka herufi hizi ni herufi gani. Kwa hiyo baadhi ya maulama wameweka wanavyoandika wenyewe wao, mimi nilivyosomeshwa wamesema hivi. Kwa hiyo utakuta katika sehemu nyingine walimu wengine au sehemu nyingine kwenye online utakuta zimeandikwa vingine, lakini cha muhimu cha kuzingatia kwamba wewe unajua ni harufi gani hizo. Kwa hiyo baadhi wanasema nasun hakimun qata'a lahu sirri. Nasun hakimun qata'a lahu sirri, kwa maana ya kwamba nun, sad, ha, kaf, ya, mim, qaf, ta, a, lam, ha, sin, ra. Hizi ni harufi 13. Harufi zinazotakiwa ni ngapi? Harufi 14. Harufi moja hapa haijaandikwa kwa sababu gani? Ni harufi ya alif haijaandikwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu alif huwezi kutamka kwa haraka mbili au nyingine. Harufi ya alifu ukiexpel vile unavyoiandika inakuwa ni alifu tu. Na vile vile alifu ni miongoni mwa harufi za madda, alif waw ya, tumekumbuka kusoma hivyo, sio? Kwa hiyo haikuandikwa hapa. Kwa hiyo hapo utazikuta hizi harufi ni 13, lakini zote ni 14, imetolewa harufi alifu. Kwa hiyo hii ni sentence ya watu kuweza kukumbuka harufu zote 14. Na neno hili sanaqusu lakum, sanaqusu lakum, kama nilivyosema, kuna baadhi ya ulama wao wameweka maneno haya tofauti mengine katika sentensi zao. Sanaqusu lakum, wengine wamesema kama asal naqus, nakasa asalukum. Haya yote ni maneno ambayo wewe kuwezesha kuweza kumemorize harufi gani hizi. Harufi hizi kwamba ni sin, nun, qaf, sad, lam, kaf, mim. Hizi ni miongoni mwa hurufi ambazo ukiziona siku zote unavuta haraka sita. Tumesoma hayyun tahur. Hayyun tahur ni miongoni mwa harufi ambazo zinaanzia katika Qur'ani zinavutwa kwa haraka mbili tu. Sasa sanaqusu lakum ni miongoni mwa harufi ambazo siku zote ukiziona katika miongoni mwa harufi zinazoanzia katika Qur'ani unavuta kwa haraka sita. Kama tulivyochambua hapa. Ukiona sin, sin kwa nini unavuta sita? Sin ni ukiichambua sin, hivi nun. Kwa hiyo ni sin ya na nun, nun, nun wal qalam. Kwa hiyo nun, nun wao nun. Hivi ndivyo ilivyozitambuliwa harufi. Kwa nini tunaweza kusoma kwa haraka sita? Lam, kaf, mim. Kwa hiyo basi hii ni mifano ya madda harfi mukhaffafa. Kwa hiyo hizi harufi zote hapa zimeziwekea mfano hapa ili uweze kukumbuka. Sad hii ni mukhaffafa, ni nyepesi kwa sababu hakuna maj au hakuna shadda ndani yake katika usomaji wa hii swali. Sad unatakiwa uvute haraka sita. Nun unatakiwa uvute haraka sita. Alif lam ra, lam unavuta haraka sita. Ra ni miongoni mwa harufi zinazotoka katika grupu hii hayyun tahur, kwa hiyo unatakiwa uvute haraka mbili. Qaf, qaf unatakiwa uvute haraka mbili, haraka sita. Qa kwa sababu iko katika grupu hii. Naqusu, sanaqusu lakum qaf. Ka surat al-Maryam, kaf ha ya, kaf ha ya, kaf unavuta haraka sita, ha unavuta mbili kwa sababu iko katika grupu ya hayyun tahur, ya unavuta haraka mbili iko katika grupu hii. Aini unaweza kuchagua unavuta haraka nne au unavuta haraka sita. Swad unavuta haraka sita. Ta ni hayyun tahur, ta unavuta ta haraka mbili, sin unavuta haraka sita. Yasin hapa nimetia bracket ili kuweza kuonesha. Taha, Taha harufi zote mbili hizi ta na ha ziko katika grupu hii. Kwa hiyo hapo unasema haraka mbili tu Taha, usije ukasema Taha, la, ni Taha imeko katika grupu hii, unasoma haraka mbili. Yasin, ya iko katika hayyun tahur, sin iko katika grupu hii, unafuta haraka sita. Yasin, hivi tunavyosoma. Na mifano mingine, Surati Ashura na Surati Maryam. Surati Maryam nimetoa mfano wa aini, unavuta haraka nne option, au unaweza kuvuta sita, yote sawa sawa. Surati Ashura unaanza hapa Hamim, right? Then ukitaka kuendelea au ukitaka vile vile kuendelea na Sura hii, aya hii separate ain. Ain tumesema kwamba una option ya kuchagua haraka nne au haraka sita. Kwa hiyo ukifanya haraka nne ni sawa, ukifanya haraka sita sawa. Kwa hiyo utasema ain sin qaf. Tukumbuke kwamba sin mwishoni unamalizia ukitamka au ukispeli sin mwishoni kunakuja nun. Nun mbele yake inakuja qaf. Kwa hiyo hiyo nini? Ikhfa, ikhfa ambayo ni muthaqal. Kwa hiyo sin qaf, na huku ni harfi muthaqal, madd laazim harfi muthaqal, mfano yake ni ta, kwa sababu hapa kuna kumaji baina ya sini na mim. Ta si.